William Namboka. William Namboka. Mboka bila kelele. Mboka bila kelele. Hii yangu ni machache kwa sababu nimeona ile mambo inaendelea hii Nairobi, tukasema tutanyamazia. Tuko na aspirants ambao walilipa karibia 2000 ambao walienda na wanataka kusimama na chama ya UDA. Mimi nataka kukuambia rafiki yangu, kwa sababu wewe ni rafiki yangu George Aladwa, sisi tuko na watu 2000. Nyinyi ODM mko na watu wangapi? Na mimi nataka kukuambia tunakujua vizuri. Hii mambo ya kuuza certificate miaka yote tunajua vile mnafanyanga.
Sio kwa
Lakini sisi tunasema hivi, sisi tuko hapa juu ya rais na tunawashukuru mkisema mna support rais pale juu, hatuna shida na hiyo. Lakini tena mmekuja mkataka mpaka kiti ya Kindiki. Mnadhani sisi ni wanyonge? Hatunataka kiti ya Kindiki.
Haiwezi.
Ya pili, mkakuja mkasema mnataka kiti ya governor. Kwa sasa hakuna vacuum. Hata kiti ya Makadara haina vacuum. Wewe wacha kelele, rudi pale tuoneshe ile kazi umefanya. Rais amewasaidia sana, amepatia kila mbunge shilingi 100 million ya kutengeza classrooms. Kwa nini hamsemi hiyo mambo? Kazi yenu tu ni kelele na kupiga kelele kila mahali. Sisi tunakuambia George Aladwa na Conman mwenzako Junet Mohamed, ambao hao tunajua walikula ile pesa ya maagents siku za Azimio. Sisi tunawaambia hii si ile vile mlikuwa mnafanya wakati wa baba. William Samoei Ruto ndio rais wa Jamhuri ya Kenya. Na sasa hakuna vacuum. Election tutapiga 2027. Hata vile mimi nimesimama hapa, nilienda kama aspirant wa kiti ya governor ya Nairobi, lakini hujaisikia nikipiga kelele kwa sababu wakati haijafanya nini, haijafika ya siasa. Tupatieni rais nafasi aweze kufanya kazi, tuache propaganda na kelele za upuzi. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, mimi nasema hao watu wa broad based ama ODM, kwenyu kuna msukasuko huko. Hapa UDA iko imara, SG yuko, kila kitu iko imara. Nyinyi kwanza endeni mtengeze nyumba yenu.
Jipange huko.
Sisi hatutawajengea nyumba yenu ya ODM. Na sisi tunataka kuwaambia msiseme ati watu wa UDA wafai kuzunguka Nairobi. Who are you? Hii Nairobi, hata ukiangalia kura zile rais alipata za UDA ni kura mingi sana. Pande yenu kuna watu wametoroka. Hapana piga watu wetu ati waweze kutoroka. Mimi nataka kuambia watu wote ambao walikuwa wamekuwa kwa chama ya UDA, kuanzia kesho tutaanza kuzunguka tukiuongelesha, tujue kama kuna mahali pameharibika vile tutatengeza. Na tutazunguka bado tukiwaambia ile kazi rais amefanya hii Nairobi. Kwa nini hamsemi kwa hizo constituency zenyu rais ametuma watu wa kura, barabara mmepewa, lakini hamsemi? Mnaanza kusema hamwezi pangwa na UDA. Mtapangwa na UDA kwa sababu ndio inaleta maendeleo mashinani. Tuacheni kipindi, hao ndio serikali na rais ni wa UDA pale juu. Na mimi nataka kuelezea kuna manyumba zinatengezwa more than 160,000 units pale Mukuru pamejengwa, Makadara kunajengwa, ukienda kila mahali Kibra kunajengwa, Shauri Moyo hapo kunajengwa. Kwa nini msisimame mkienda hizo mkutano mnaenda muarticulate issues vile rais amefanya? Lakini sasa tunaona ati kila mtu anasimama, unasimama, kuna vacuum. Mnasimama viti gani saa hii? Nyinyi kama ni watu wa broad based na mnataka kusaidia rais, zile vitu rais amefanya Nairobi, elezeni wananchi. Kabla mfanye mkutano, elezea wananchi, rais ametufanyia hii, rais ametufanyia hii. Tumeona vijana zaidi ya 40,000 wameandikwa hapa Climate Works, si ndio? Wameandikwa Climate Works, mambo inaendelea. Lakini si tunasema His Excellency the President, tunakurespect sana. Na sisi His Excellency, mtu akijaribu kuharibu kura yako ambayo ilikuleta State House, hatutaelewana nao. Na sisi tunajua ukora yenu ni blackmail na mdomo mingi. Hata sisi ni moyo wazimu kama nyinyi vile mnajifanya. Hatunasimama hapo, hatutatisha watu. Hawezi tisha watu na tunajuana. So wewe na hiyo timu yako yote, ati mtu Nairobi imekuwa ni kama inheritance, ni kama kingdom. Nairobi si kingdom. Ati huyu utaachia huyu, utatoka hapo uachie huyu. Hamtapanga viti kwa meza vile mlipanga siku ya Azimio. Watu warudi ground, waambie wananchi ile kazi wamewafanyia. Na kama mna support the president genuinely, mimi nashangaa ati mtu anasema ati picha ya rais itolewe kwa t-shirt ya ODM. Unajua picha ya rais ikiwa Kwa t-shirt ya ODM ni privilege ama namna gani? Si ati mnatutisha na hiyo. Toa, weka hilo, toa weke ule unataka kuweka. Sisi tuko na rais na ako UDA. Sisi wote tutavaga t-shirt za rais na hatuna aibu. Nyinyi kama mnaaibika, kama mnaaibika na hizo ma blackmail, tunawajua vizuri. Nyinyi ni maconmen wale wajaionekana. Mnajaribu kuletaga check kila saa, ati ikifika mwisho wa mwezi mnataka kuitisha kitu. Hapana, ingieni ground, muonane na raia. Na Mungu endelee kutubariki sisi, na tunasema William William Boka Boka. Tumesema saa hii hatutaki kelele, tunataka watu wazunguke waelezee vile rais amefanya. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Why are you behaving ni kama ulipata president kwa barabara? Ulipata president State House. William Boka Boka. Thank you very much. My name is Charles Thuo Wakarende. I am a former MCA here in Nairobi, the former majority leader. Na sisi tumekuja hapa specifically, me I want to address George Aladwa. Kwa sababu I had George Aladwa actually two times in the last one week saying that they're going to support the president on one condition, that na waachiwe Nairobi. That is totally unacceptable. Kitu moja kwanza, kiti ya governor wa Nairobi Aladwa ajue sio ya ODM.
Kweli.
In as much as they are partners in broadbased, the seat of the governor of Nairobi belongs to UDA.
Yes.
So you cannot be coming for donations. And if Aladwa thought that coming into the broad-based government is a charity movement, if he thought he's coming to get a political help, then he's lost.
Yes.
We are all politicians and the people who give votes are out there. Wananchi wako hapo nje wanangoja kupiga kura. Siku ya kupiga kura ikifika, George Aladwa, enda ukaombe kura. Usikide kuna mtu ako hapa anakuwekelea kura ati utakuja uwekewe kura kwa enda uombe kura, usiweze kusema ati ODM ati utawachiwa ndio uende ukoroge ODM ati upewe tiketi ya governor.
Aende kwa ground.
Governor iko na raia Aladwa. Unasikia? Enda uombe. Nilisikia juzi ukisema ati umeachia Esther Passaris Makadara. Kwani Makadara ni kwako Aladwa?
Wacha.
Hiyo Makadara ni shamba ya baba yako? Unasema tu unaachia Passaris. Ukora yako imefika mwisho Aladwa. And I'm telling you specifically. Numbers don't lie.
Yes.
MCAs wa ODM hapa Nairobi na MCAs wa UDA wanatoshana. Wanatoshana hivi. Ukitoa the nominated, uondoe the other parties and the independent candidates. The number of MCAs in Nairobi from UDA and ODM are the same. The governor of Nairobi ni wetu.
Wetu.
What ground Aladwa uko nao ya kusema ati watu UDA is filled in Nairobi? UDA is going to field in every single position in every place in this country.
Yes.
We have 13,000 aspirants. President alimit na 13,000 aspirants State House. That was not an exercise in futility. It was not a waste of time. It was not a waste of money. Watu wametumia pesa yao wakaregister.
Yes.
President spent a whole day speaking to the aspirants of UDA. 13,000 of them. Alafu wewe Aladwa unakuja kusema ati wa Nairobi watolewe hapo. Kichwa yako ni mzuri?
Tunamjua.
What is wrong with you? Wewe umechaguliwa Aladwa hiyo miaka yote kwa sababu ya kubebwa na baba.
Kweli.
Hiyo muda imeisha. Usifikirie Ruto anakuja kukubeba. Ruto anaangalia raia na tutakanyangana na wewe Nairobi. Mimi sina mtu mwingine na address. Sisi lazima tutasimamisha watu wetu hapa. Ukienda, if you look at the list of the aspirants who registered in Nairobi, Nairobi peke yake iko na almost 500 aspirants.
Yes.
Wenye walitoa pesa wakaregister as aspirants for UDA. Mimi mwenyewe nimeregister as an aspirant for the Senate seat.
Hey.
Sasa wewe Aladwa mmeshikana, wewe Aladwa unasema unataka governor, mmeshikana na Jalango hapo, mwanze kusema muachiwe ati UDA waachie, ati wewe ndio wewe Aladwa na Jalango msimame governor na senator. Hakuna cha rahisi na tutakukanyanga Aladwa, mimi nakwambia. UDA, wewe nyinyi mlikuwa na candidates. Sisi UDA imeshinda viti hapa Nairobi. We have MCAs. Mlikuwa na candidate wa governor tulimshinda. Unatuambia je Nairobi ni yenu?
Aje.
Kwani viti zile ziko Nairobi ni zenu? So wewe Aladwa usikize hapa. Kama unataka kusupport rais na kama umekuja kwa broad based government in good faith, wache hiyo kiherehere na wache kutishia rais.
Kweli.
Rais yeye ndiye amesema watu wa register kama aspirants hapa Nairobi, na akachukua mpaka aspirants wa Nairobi. Wewe unamwambia waachilie, kwani wewe ni nani?
Wewe ni nani?
Na wewe saa ile unasema huwezi kupangwa na UDA, kwani wewe ndio unapanga UDA? Na wewe Wewe umekuja and we appreciate that you guys have come to the broad-based government. Na sio wote, ule mkora hapa ni mmoja huyo Aladwa, na huyo anataka kuuzia kiti anaitwa Passaris. Nyinyi muuziane zile vitu mnauziana huko kwa giza, lakini msituletee biashara, mmaliziane huko, kura ni watu watapiga. And UDA is going to field in Nairobi. Na wewe Aladwa, kiti yako sisi kama UDA hiyo ya Makadara tunakujia.
Tunakujia.
Sisi kama UDA tunakujia hiyo kiti yako ya Makadara, you know that. Wewe unasema unasimama governor and you're not qualified. Na hesabu, numbers don't lie, Aladwa. Tunajua hujasoma sana, huwezi kupiga hesabu, lakini numbers don't lie. Ukiangalia kura zile zilipigwa hapa Nairobi na wale watu wako serving, sisi tuko mbele hapa UDA tunakushida. Kuna watu wengi sana wa ODM wazuri, lakini wewe Aladwa uko kwa hiyo list. Utoe hiyo mdomo hapo na kutishia rais ati lazima akuachie ndio umsupport president. Kama hutaki kusupport uende. President ako na watu. Why are you behaving ni kama ulipata president kwa barabara? Ulipata president State House. When you came into the broad-based government, na hata huku kuja ni baba alikuja, wewe ulifuata tu. Saa ile baba alikuja, wewe ulifuata. Saa ile baba alikuja kwa broad-based government, alipata rais State House. Rais hakuwa kwa stage. Tulikuwa tushamweka State House. He was a president. He was sworn in. Ulimpata akifanya kazi, he had done that for 3 years. Wacha kubehave kama ni wewe umemweka State House. Umeingia broad based government, ukuje tusaidie rais sasa kwa ile kazi tunafanya. Lakini kukuja kuweka conditions, we cannot stay in a toxic relationship. Ah, kabisa sisi hatuwezi. Kama ni mbaya ni mbaya. Hapa Nairobi wewe Aladwa tunakwambia tutapangana na wewe vizuri.
Haiji akiwa kwa mgongo.
You did not choose to be au wewe Aladwa hukuchagua kuja broad based.
Raundi hakuna mgongo.
Ulikuja ukiwa mfuko ya Raila. Sisi tuko hapa tuna support president out of choice. So wewe uache hiyo kiherehere, na mimi nakwambia hivi Aladwa, wewe unanimezea.
Na raia ndio tuko wengi.
Tutaonana na wewe hii Nairobi na tutakanyangana. Wewe tafuta kiti yako na watu wako ya ODM, you are allowed. Wewe pigia ODM yako kura, pigia broad based kura, lakini usiongelee maneno ya UDA. Wachana na UDA. Sisi are going to fill in every positions.
Asimtize rais.
Thank you very much. William, William, Boka, Boka. Thank you very much.